Jina naitwa Shalon, kwa kifupi ukipenda unaniita Shishi Baby. Upo. Tumejipanga kwa kweli, tarehe 4 Simba hawatoki, tarehe 8 hawatoki mtu, kwa sababu Yanga tushakuongoza, tushachukua vikombe zaidi ya mara 3, wenyewe wanatuelewa. Yanga sio utopolo, bali Simba ni uozo. Hatoki mtu. Njoo uangalie taifa, uangalie kabambe, watu tuliowasajili, watu wa uhakika, vidume vinafanya kazi yao, hatuna baya. Wanawake tupo, tunawakilisha Mama Samia Suluhu. Njoo uangalie mpira Mama Samia, wana Yanga tunavyofanya kazi, wana Afrika damu, wananchi wenye nchi yetu tupo, upo atoke mtu kabambe. Tuko live bila chenga, na leo tuko live Vikawe Bondeni, tunafanya la kwetu wana Yanga da Afrika, endo hapa hapa.
Kwa majina naitwa Selemani Hassan Mkali, kwa tawi ni katibu wa tawi la Vikawe. Tunashukuru leo siku yetu ya wananchi tunaazimisha kwa utoaji wa uchangiaji wa damu, kwa sababu tunaamini kwamba damu naye vile vile ni sehemu ya jamii katika kuwasaidia wale wenzetu wana mapungufu ya damu. Tunawashukuru watu wa hudumu ya afya wamekuja kutusaidia kututolea damu na vile vile wamekuja kutupima na macho. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawazimisha na watu wengine vile vile waendelee kuyatekeleza haya masiku kwa namna hii.
Majina naitwa Abdalla Omar Ngulengule, ni mshauri katika tawi la Yanga Vikawe ambalo lina wanachama karibuni 50 na kuendelea. Na katika uzinduzi huu wa leo katika ile tawi letu jipya tulikubaliana kwamba tuchangie damu ili wale Watanzania ambao wana mahitaji ya damu waweze kupata damu hiyo ili kunusuru maisha yao. Wale waliopata ajali, akina mama wajawazito ambao wamejifungua wamepoteza damu, kwa hiyo itawasaidia hao akina mama kwa ajili ya kupata damu. Pia na washauri na wanachama wengine wa vilabu vingine vya kwa mfano Simba kesho wana jambo lao pale kusaidia watoto yatima, na wao mwakani waige mfano wa Yanga ambao wameufanya leo katika kuchangia damu. Pamoja wao wanaenda kutoa vitu mbalimbali kwa vituo vya watoto yatima Umla, Almadina na Sifa Orphan Center, lakini hili jambo la uchangiaji wa damu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nawashawishi na nawashauri wana Yanga popote walipo wafanye zoezi hili la uchangiaji wa damu ili kuokoa maisha ya Watanzania na watu ambao sio Watanzania. Yes, tulitarajia kuchangia watu 30, lakini kutokana na hamasa ambayo imefanyika ni zaidi ya watu 30 wamejitokeza. Sio wanachama wa Yanga peke yao, pia wanachama wa Simba wapo hapa na Azam wapo hapa, akina mama, akina baba wamejitokeza kwa wingi sana kwa sababu ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Na naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa serikali yake ambayo iko na utulivu, na sisi ambao tuko chini huku tunamwakilisha kwa maana Dr. Rogers ambaye ni mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Kibaha anafanya vizuri katika kuweka halmashauri yetu katika hali nzuri ya amani na utulivu na michezo, kuendeleza michezo katika halmashauri yetu.
Naitwa Michael Nkobi, ni mweka hazina wa tawi la Yanga hapa Vikawe. Leo ni kwa mara ya kwanza ili tawi la Yanga limefanya tukio la kitaifa kabisa kwa ajili ya kwenda kupeleka shukrani katika jamii yetu. Tumeamua tujitolee damu. Tukienda hospitalini kule kuna hali mbaya sana ya damu. Kwa hiyo sisi Yanga hapa Vikawe tumeona tukio kubwa, sio kukaa tu na kusherekea hapa kwenye tawi kucheza. Tumeona tupeleke walau shukrani na tuchangie damu ili wale watu ambao wana shida ya damu kwenye kituo chetu cha afya pale mkoani na Tumbi hospitali hapo Kibaha waweze kupata huduma ya damu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tawi la Vikawe tumeona tuadhimishe katika wiki ya wananchi katika kujitolea damu katika tawi letu la Vikawe. Wataalamu wa afya wamekuja na wamekuja kutuhudumia hapa kwenye tawi. Sio lazima kwenda kule kituoni mkiwa watu wengi 50, 30, 100, tunawaita wahudumu wanakuja hapa kwenye tawi wanatusaidia katika kutoa damu na tunapeleka huo msaada kwenye vituo vyetu vya afya. Yanga imesajili. Yaani imesajili vizuri. Ndio maana tunasema hawaogopi kuna timu uwanjani. Yaani tumejipanga vizuri. Tumeenda kushiriki ile ligi ya Toyota kule Afrika Kusini. Tumecheza timu ya Ujerumani, fikiria Ujerumani. Timu balaa ile. Tumecheza nao, tumecontrol mpira muda mkubwa kweli kweli. Jamaa ulimi nje. Sasa Simba tunauliza hiyo tarehe 8 wataleta timu uwanjani na tawi la Vikawe hapa.
Tumejihamasisha kwa wingi ili tarehe 8 twende tukaonyeshe kwamba sisi ndio wananchi, na zile goli 7 zimake 5 awamu ya kwanza na 2 awamu ya pili, sasa zinakwenda kuongezeka zinakuwa 10. 10, yani 10, wajiandae tu. Yaani hao watani wetu ambao wako hapa na jiwe lao kama Taylor Tractor, ili jiwe lao hili waje kulivunja ili tawi ili jiwe lao wajenge upya. Wanakuja hapa wanatuambia, "Wewe jiwe leo nimelijengaje?" Hili jiwe la kimataifa. Sisi tumeangalia, tumegoogle kwenye mtandao, hapa Afrika Mashariki hakuna jiwe kama hili la Yanga hapa Afrika Mashariki. Tumegoogle, tumeangalia kuna kampuni moja ya Ujerumani wametengeneza bango lao pale nje kwa ajili ya kutambulisha jiwe lao nini kampuni yao. Tukasema hili linafaa kutambulisha Yanga Vikawe. Tarehe 8 wajiandae watani.
Kwa majina naitwa Joseph Aston Makweta, ni mkazi wa Vikawe Bondeni. Kwanza nimefurahishwa kwa ndugu zetu, maana kila mwanzo sisi ndio tunaanza, wao wanafuata. Nimefurahishwa sana, sisi tuna mwaka wa tatu, wenzetu wakaona sio vyema, na wao kila mwaka tunatamba sisi mtaa wa Vikawe. Kwa hiyo na wao wameamua kujenga tawi lao hapo. Michezo ni udugu, sio uadui. Kwa hiyo walitualika baadhi, tumefika na kuchangia damu. Nimeshukuru sana, hii ni mahitaji ya kila mtu, awe mwanangu mimi na mtoto wa mwingine. Kwa hiyo watendaji na wenye viti pamoja na wenye matawi ya Jangwani, sinawashukuru. Mimi naweza kusema kwa umri wangu huu nishadriti damu mpaka leo hivi mara ya 44, na grupu hili O negative. Nafikiri Muhimbili nishatoa damu mara 30, na hospitali Bwagala Hospital mara 5, Bagamoyo mara 4, na sehemu nyingine natoaga kama uhitaji kama huu. Umeona, wote wanaojua grupu hilo madaktari wajue muhimu wangu, sababu na O negative tupo wachache sana. Kwa hiyo wanaosikia wenzangu wajue, wachukue namba yangu ili wajue na mimi kwenye grupu hilo, shida muda wote usiku, mwenye uhitaji wa O negative nayo mimi pamoja na familia yangu. Na namba yangu 06 56 14 65 85. Nawashukuru sana kwa ujio wenu.
Kwa majina yangu naitwa Steven Zakaria Zelote, ni mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club, ila leo katika wiki ya wananchi tumeamua kuungana nao katika zoezi hili la kusaidia wenzetu wenye uhitaji wa damu. Hivyo basi tumeona kwa umuhimu wake na sisi tuwe sehemu ya zoezi hili, kwa sababu hata mimi kesho na kesho kutwa naweza nikawa na upungufu wa damu. Kinachokifanya leo kinaweza kikanisaidia kesho. Kwa pamoja na wahimiza wenzangu pia tukaijenge kesho yetu na tuwasaidie wenzetu wenye uhitaji. Lakini pia tunawaalika na wao kesho, kwa sababu sisi kesho tunawatembelea watoto yatima, naamini wataungana na sisi kwa pamoja, kwa sababu michezo ndio inayotuunganisha. Michezo ni furaha, michezo ni amani.